Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mchezo mmoja na zingeweza kuwa 4, 5, 6, 7, 8 zingeweza kupatikana. Kwa hiyo kwa Yanga hiki walichokifanya ndio kitu cha muhimu kwanza, kabla hizo nafasi zote na magoli yote, hata goli moja wangeshinda na kupata alama tatu, ilikuwa ni kitu muhimu kwanza kuondoa hiyo pressure na kupata ushindi wa kwanza, alafu vitu vingine vyote vifuatie. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga ameishinda na amedeserve kushinda, na angeshinda zaidi ya magoli haya, wala hakuna mtu ambaye angekuwa surprise sana kutokana na vile ambavyo wamecheza na performance yao ilivyokuwa uwanjani leo.
Tumeona Young Africans amekuwa na umiliki wa mpira katika michezo mingi ambayo anacheza, lakini tofauti kitu ambacho kimeongezeka leo utengenezaji wa nafasi. Japokuwa amepoteza nafasi nyingi kama ambavyo umesema. Kitu gani kilibadilika labda leo katika formation ya mwalimu?
Hamna kilichobadilika kikubwa, Yanga ni ile ile na wanaocheza ni vile vile, lakini walichokibadilisha ni hicho. Ku mechi nyingine zote, hata mechi ya Belouizdad walitengeneza nafasi ya kutumia, mechi na hawa hawa pia nafasi zilikuwepo wa kutumia, lakini unaona sasa walichokibadilisha ni kuconvert zile nafasi sasa kuwa magoli. Ndio kitu muhimu na ndio kitu ambacho kinafanya ushinde mechi ya mpira wa mguu. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga kama wataendelea hivi, naamini wataenda katika robo finali baada ya miaka mingi sana, kwa sababu mchezo ambao wameonyesha leo ni mechi nzuri na unaona kila mtu alikuwa anataka mchezo, wachezaji wote walikuwa na hamu, walikuwa wanataka kushinda mchezo, na ndio maana unaona hata baada ya kukosa penalti kwa Medeama bado aliendelea kupushi ili kuiua mechi, na mwisho wa siku mechi ikawa imekufa kweli kweli. Na huwezi kuacha kumpa pongezi Pacome. Pacome tokea ameingia Yanga amekuwa na mwendelezo mzuri sana kwa kiwango chake. Nadhani kile ambacho Yanga walikwenda kukitafuta kutoka ASEC wamekipata na wanaendelea kukifaidi mpaka hivi sasa. Ndio mchezaji top scorer mpaka sasa hivi, anaungana na Sankara Karamoko wakiwa na magoli matatu. Na unaona jinsi ambavyo anatengeneza nafasi, jinsi ambavyo anafunga, na amefunga michezo yote ambayo Yanga amecheza msimu huu. Kwa hiyo ni michezo mitatu ambayo Yanga amecheza katika michezo minne, kafunga michezo mitatu. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye mbali na kuwalisha wenzake, lakini pia anaweza kuinufaisha Yanga kwa magoli yake kutoka mguuni kwake.
Ndio. Kuna mtu nilikaa naye alisema kwamba Pacome anaficha udhaifu labda wa mwalimu Gamondi. Ni kweli unaweza kuungana naye huyu mtu kwa maana ya aina magoli ambayo anafunga hayatokani sana kwenye mfumo wa mwalimu, yanakuwa ni uwezo binafsi?
Ni mfumo wa mwalimu, sio uwezo binafsi. Ingekuwa sio mfumo wa mwalimu basi Pacome angekuwa kuchukua mpira kwa Diarra na kufunga moja kwa moja. Lakini lazima wengine washirikiane wao kupata goli, kwa sababu hata yeye anapofunga kuna mtu alimpasia. Kwa hiyo kinachokuja kutokea, labda ingekuwa yeye angesema kwamba Pacome anaficha madhaifu mengi ya maforward wa Yanga, hiyo ningemuelewa, kwa sababu ukiangalia Pacome, Maxi, Aziz Ki wamekuwa wanafunga sana, hata ligi kuu ndo ambao wana magoli mengi kuliko forward yoyote ambao unaweza kuiongelea Tanzania hapa. Tanzania nzima ukiangalia forward line wao wale viungo wana magoli mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye kuficha madhaifu ya safu ya ushambuliaji sawa, lakini kiungo mshambuliaji kama anapata nafasi kwa nini asifunge? Sawa, tumeona hadi mabeki wanataka kwenda kufunga. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kusema anaficha madhaifu, ni vile ambavyo mwalimu ame set up timu yake na inatengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo hata viungo wanaweza kutumia nafasi ambazo zinapatikana na wakafunga magoli.
Okay. Young Africans wanatengeneza nafasi nyingi sana. Tumeona katika mchezo leo wametengeneza nafasi nyingi. Mchezo wa kwanza akiwa amepata goli moja, lakini mchezo wa pili wakaweza kutengeneza wakapata nafasi, wakapata magoli mawili. Nini ambacho umeona kwa kukiboresha, kwa sababu mechi hizi ni mechi ambazo kwa namna makundi yanavyoenda pia huenda huko mbele tukaja kutegemea magoli yakaja kuwa na faida pia?
Kuboresha ni matumizi ya nafasi tu, lakini kwa mechi ya leo kwa nafasi ambazo wametengeneza magoli wamefunga magoli matatu ni mengi sana, asikwambie mtu. Binadamu tuna tabia kutokuridhika, lakini magoli matatu ni mengi, na kitu ambacho Yanga walikuwa wanakihitaji kwanza ni ushindi wa kwanza baada ya miaka mingi sana. Kwa hiyo wameshaupata ushindi wa kwanza, vitu vingine vyote pressure itashuka na watu watatulia na watafanya wanachokitaka, kwa sababu angalia hata msimu uliopita walikuwa wanacheza vizuri, kuna muda wanatengeneza nafasi wanapata, nyingine wanakosea, lakini mwisho wa siku wakajitafuta wakajipata, ikawa kwao ni kawaida kushinda katika michuano ya shirikisho. Na hata hivi inakuendelea huko, kama ataendelea hivi itakuwa ni kawaida kushinda. Kwa hiyo kwa mwisho wa siku kama mwalimu timu yake mwalimu inatengeneza nafasi, kazi yake imeisha, kutia mpira nyavuni. Sio tena mwalimu atamwambia Pacome kevu hivi au Pacome piga shuti hili au piga eda hivi. Hiyo ni kazi ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo wao wenyewe binafsi ni kuamua sasa kuimprove katika matumizi ya nafasi na jinsi gani ya kuweza kufunga.
Maxi Nzengeli ni kama anaanza kuwa anapona muda, ni kama anapoteza nafasi nyingi sana kwa sasa tangu baada ya kushinda goli 5 Young Africans dhidi ya Mnyama. Max amekuwa na kiwango fulani ambacho kuna muda anakuwa kwenye ubora, kuna muda anakuwa kama yuko down. Tumeona amekuwa akipoteza nafasi nyingi sana katika lango la mpinzani.
Ya hiyo inatokea, lakini angalia umuhimu wa Max bado upo, ataiconnect team vizuri, anakuja kusaidia kwenye kuzuia, lakini anatengeneza nafasi pia, na haiwezekani ukawa uko mzuri muda wote. Kuna muda wachezaji wanashuka, wanajitafuta tena, wanapanda. Lakini angalia Max alianzia gia ya juu sana alivyoingia ligi kuu.
Alikuwa na michezo mizuri, ana contribution, anafunga. Kwa hiyo hiyo inatokea. Sasa hivi labda anajitafuta tena ili aweze kurudi pale, lakini angalia hata nguvu ambayo alikuwa anaitumia mwanzoni. Hauwezi kuwa na intensity ile ile katika michezo 10 mfululizo. Ndio maana kuna walimu sometimes wanafanya rotation, wanawapumzisha baadhi ya wachezaji, wanawapa nafasi wachezaji wengine ili kuwapa relief waweze tena miili yao kurudi katika hamu ya kucheza mpira. Kwa hiyo mimi naamini Max anaweza kawa labda na wakati mgumu kwa sasa hivi kutokana na, lakini bado yupo katika timu bora, ina wachezaji bora. Yeye pia mchango wake upo unaonekana, japo watu wanataka sasa ile juu kabisa, kitu ambacho kinawezekana na kutowezekana kutokana na matumizi ya nyakati.
Shukrani sana.
Shukrani.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.